Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi.
Yep.
Mange Kimambi bwana, baada ya kuona Hamisa Mobetto bwana akaweza kutua Marekani kwenye peji ya The Shade Room, design kama na yeye bwana kapagawa.
Yep.
Amekuja naye akashusha bonge la ujumbe.
Kapenda. Mzito.
Hamisa Saga ni mdogo wake.
Ya kitambo sana. Ni watu ambao
Lakini pia hata tukiachana na udogo, huu ndo uzalendo. Mwenzetu kapiga hatua.
Tanzania. Ya, inabidi tujivunie kwanza maendeleo ya taifa. Uzalendo kwanza. Kama tulipiga kelele Diamond tuwe wazalendo kwa Diamond, Diamond ameenda kwenye tuzo kubwa.
Kama tulipiga kelele.
Diamond si kaenda kwenye Best Act International, tukao tujue wazalendo jamani, ndio watu wakatokea wachache wakaanza kumpinga, lakini watu wakasimama na taifa. Tukasema taifa kwanza mbele, raia waliobaki tuwache nyuma, tunaweka Tanzania mbele, tupambane na Diamond aweze kushinda. Sasa Hamisa kaenda kupostiwa kwenye peji kubwa. Followers milioni 23. Sio kitoto.
Kwa hiyo unataka wewe uzalendo.
Tunasema sasa uzalendo ni kusema kwa, tunaungana na Mange Kimambi kumsifia kwamba hakuna star sasa hivi ambaye anatikisa kibongobongo kama Hamisa Mobetto, maana ndo kapostiwa kwenye peji kubwa duniani.
Tuseme hivi, hakuna star anayetikisa wa bongo mambele huko kama Hamisa Mobetto kwa muda huu.
Kama Hamisa Mobetto kwa sasa hivi.
Kwa humu Tanzania anaweza asitikise, lakini kidunia
Kwa kule mpaka kule Marekani wanaanza kuwaza hivi, nasikia kwao eti anazidiwa mbali sana kwa Wema Sepetu. Wema ni nani? Wataanza kusema nasikia huko Tanzania kwao kuna mtu mwingine ni Zari the Boss Lady, anamtikisa. Yaani lakini ni Marekani wamemkubali. Ana trend kule, yani kila mtu akiosha simu Hamisa, akiosha simu.
wamemkubali. Sasa Mange Kimambi hapa ameweza kuposti na kusema kwamba jamani, amkeni, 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 kuna breaking news imetokea huko Marekani. Amshaneni jamani, mnalala mna raha gani?
Amechukua ujumbe maneno ya kakake Diamond.
Unajua sisi ambao tumekulia maisha ya kimaskini yani kama ufahamu huu msemo, wewe hujapambana katika maisha.
Mnalala mnawagani. Basi hujapambana katika maisha.
Kama hujawahi kuambiwa unalala una raha gani?
Umeishi maisha kutoka. Hao waliosoma magari ya njano hawajui kitu chochote.
Anasema Hamisa anatuwakilisha Watanzania huko Marekani, Wamarekani wanaumizwa vichwa huku. Shade Room. Anasema kutoka kwa Vunja Bei kaingia kwa Rich Forever. Anasema hii inaitwa upgrade. Ila Vunja Bei bwana na roho ngumu kweli. Yaani haogopi. Jamani, hapa ameandika kidogo mambo ya siasa.
Mambo sio poa. Okay.
Sasa kwamba ila kwa RICKROSS mdogo wangu sikushauri. Huyu kiumbe kashindikana hapa Marekani. Ni mshenzi wa tabia kushinda Diamond Platnumz. Yaani hapo kwa RICKROSS utamuona Diamond ni malaika. Anasema kawamaliza Maslay Queen wote unaowajua wewe na huyo mtu. Anasema kwamba na haoi mtu.
Okay.
Kwamba amemaliza Maslay Queen wote unaowajua wewe na haoi mtu.
Maslay Queen wote Marekani. Okay. Samara kama anamkatisha tamaa.
Anasema yeye ni kuzalisha tu wanawake. Yaani huyu wewe mpige hela tembea zako, ila usichukulie serious kivile. Kwanza kabla haja kupandisha ndege kuja Marekani, kwanza kushushia Lambo truck hapo Bongo. Pumbavu.
Kwamba kabla Hamisa hajapanda kwenda Marekani, bonge la ndinga Bongo kwanza la kutembelea.
Amshushie Lambo truck. Anasema ila bibi wa South Africa uwe itakuwa amini hivi. Anasema yule aliyekuwa anamuita Chipu anakimbizwa na big celeb, kwamba anakimbizwa na big celebs wa dunia. Anasema huku yeye ana kazi ya kulea kimwanaume suruali na kumng'ang'ania Diamond hadi leo. Ila Mungu huyu bwana kweli, omba adui yako aishi maisha marefu ili ashuhudie maisha yako. Pumbavu bitu kinao. Siku akiandikwa The Shade Room, na hisi atachanganyikiwa wiki nzima, maana kiki za Tanzania tu zinamtoaga roho, kwamba zinamtoaga roho. Je, za Kimarekani itakuwaje? Yaani lazima haamini anachokiona kwa Hamisa. Anasema kwamba haya ndo maisha ambayo alikuwa anataka yeye. Anasema kwamba maskini anavyojitia mzuri, ana hela alafu kadoda kina Hamisa ndo wanatingisha wanaume pande zote za dunia. Wao Hamisa made it in America. Anasema before bitu kinao. Anasema inauma mno hiyo.
Anasema nawaambieni hivi, Bitu Kinao utumbo utaenda kukatwa tena vizuri ili aje kushindana na akina Hamisa, maana lile limwili lake yuko kama mama mtu mzima, atampata tajiri gani sasa hivi? Anasema na ule mwili ni mwendo wa kulea vijanaume tu. Hamisa katoka kwa Vunja Bei kaenda kwa Rich Forever, yani levels tu, hashuki daraja. Sasa dada yake Bitu Kinao katoka kwa Diamond kashuka hadi kwa Mr Nobody, hadi huruma yani.
Man.
Ujumbe wake 90%.
Ni Zari the Boss Lady. Kwani Zari alimwibiaga nini mtoto huyu mdada wa watu? Sasa mrudishie tu hicho kitu. Hapo ichukua hata hela awe shakopata kwenye vikoba vile, kwa anaamua tu kwa sababu Zari hata husiki hapo, lakini kama moto kamweke. Yani jamani, atanyoka Zari the Boss Lady. Haina vile haja kwamba atamsamaha. Au akape pesa kacha kumuongea. Huwezi jua ndugu yangu, kwa sababu kameshakomaa sasa hivi, kameshaamua kazi juu ya kazi ni kumuongea.
Kama kimama.
Hey, kana nini sasa?
Acha.
Kwa nini mbona kana mwataki hivyo mtoto wa watu jamani? Zari mpaka anakosa amani sasa. Kidogo tu unamvaa, kidogo tu unamvaa, inakuwa sio vizuri, haipendezi.
Eti kidogo tu namvaa.
Kidogo tu anakanamvaa nini? Kwa kwamba Hamisa kayeye ni mtu wa levels, yani kwa maana yake ukiangalia of course. Na mimi nikasema kweli mzee wa levels, kwa maana ametoka kwa amezaa na nani Majizo, amezaa na Diamond Platnumz, alikuwa na mahusiano na Fred Vunjabei, asivi yupo kwa RICKROSS. Maana yake ni tunasema kwamba ni mdada ambaye yeye level zake anakuwa anapita na watu ambao kidogo wako wazuri, wako vizuri kiuchumi. Huenda hata pia ambao watu wafahamu wanakuwa wako vizuri kiuchumi. Na hata kama sio yani wale sio pesa kivile nyingi, lakini wanaweza kumhudumia. Yuko vizuri sana Hamisa Mobetto.
Kwa sasa hivi tunaweza kusema Hamisa ni superstar wa kwanza Bongo.
Ya ndo superstar mkubwa wa Tanzania. Yani ni sio kwamba ni mkubwa Tanzania kwa sababu yeye ndo si sasa kwani Diamond ndio kwenye ile nani ile shade room.
Eti superstar mkubwa. Kwa wanawake lakini.
Na kwa sababu maanake atrend Marekani. Harmonize atrend Marekani, wakina Alikiba si Makings Bongo hapa ni mimi ni mfalme Marekani utrend. Yaani trend kule ni Hamisa tu. Kwa hiyo sisi tunasema Hamisa ndo star mkubwa Tanzania kwa sasa.
Kwa wanaume na wanawake.
Kawafunika wote. Labda na Vanessa, nahisi Vanessa anapostiwa kule kwa sababu yuko kule. Yuko kule.
Lakini Hamisa yeye ametoboa kule, yuko hapa hapa.
Ametoboa kule na akiwa huku nyumbani. Maana yani anafanyia kazi kijijini zinafikia watu mjini. Kwa hiyo yuko huku Tanzania ambapo tunasema kwamba ni nchi fulani ambayo haiwezi kulingana na Marekani, lakini katoboa mpaka kule. Na hajakutana na RICKROSS. Je, akikutana itakuwaje? Watamwandika hadi China kule Korea, watu wanasema Hamisa, Hamisa modo Tanzania. Uzuri wanamtangaza, alafu vizuri wanamwandika kwamba hivi ni modo, wanamtangaza fan yake. Yuko vizuri sana. Mungu tu amfungulie baraka, endelee kutoboa anga. Mimi hata msikie Korea Kaskazini, hata Korea Kusini kwa Kim Jong. Aende tu yani popote. Atoboe tu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutana na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.